سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم ونزيد المحسنين. الذي قبلهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسول النبي الكريم وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وعتبنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا تب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا حجة.
Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mola Jalla Jalalu jioni hii na muda huu kutukutanisha mahali hapa kwa ajili ya kumwombea na kuwaombea wazazi wetu pamoja na aliyekuwa baba yetu, mlezi wetu na kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Tabia hii ya kuwaombea watu dua imetajwa kama sifa njema kati ya sifa za Waislamu. Mwenyezi Mungu anawataja kwa kusema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kwa hiyo nisisitize kama ambavyo anasisitiza Mola na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na tabia za kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki, ili nasi kizazi kitakachokuwa nyuma yetu kituombee. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingine nimesema vyovyote utakavyokuwa unamweleza Maalim Seif Sharif Hamad, unakuta sifa zake zimetangulia sana. Nimekuwa nikijaribu kuhusianisha sana maisha ya baba yetu huyu na tabia zake njema. Aliposifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moja ya tabia zake nzuri, Mwenyezi Mungu alimsifu kwa kumwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu wewe Muhammad umekuwa mrehemevu na mpole kwa Waislamu. Sasa hii sifa ni ya Muhammad, lakini inawezekana ikavaliwa na wakajipamba nayo. Kati ya sifa ya msingi sana ya Maalim Seif Sharif Hamad, alikuwa mpole, mrehemevu, mwenye kuwapenda watoto, mwenye kuwapenda watu wazima na wote wa rika. Hii Hakuna wa kulikataa katika maisha yetu. Na ukitaka kutambua kwamba sifa hii alikuwa nayo Maalim Seif Sharif Hamad, peleleza maisha yake kutoka mwaka 1992 mpaka ametuaga juzi 2021. Maalim kwa kila alipoenda mbele aliongeza watu wanaompenda, wanaomfuata na wanaomkubali. Alipoanza 95 alikuwa na watu wachache sana, lakini kwa kadri siku zilivyopanuka za maisha yake mpaka kwenye uzee wake akiitwa babu, basi watoto walizidi kumpenda Maalim Seif Sharif Hamad. Pia ukiwaona watoto wanampenda mtu, basi watoto hao wamegundua jambo jingine la ziada kwa mtu huyo. Maalim alitawaliwa na huruma mno katika maisha yake. Kwa hiyo fabima rahmatin min Allahi linta lahu law kunta faddan ghalidha alqalbi. Halafu akasema Mwenyezi Mungu, laiti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na moyo mgumu, mkachu, mwenye tabia ngumu zisizochangamana na watu, watu wangemkimbia. Sasa kama Maalim Seif angekuwa na tabia ngumu, chafu, chuki, asingepata wafuasi aliokuwa nao leo, ameondokana nao duniani. Tendo la kuonekana wafuasi wa Maalim ndani ya nchi yake, nje ya nchi yake na dunia nzima ni dalili ya kwamba Maalim alikuwa na moyo mwepesi wa huruma na tabia njema. Wakati huu ambapo Maalim hayupo pamoja nasi, kazi yetu kubwa kuzisoma tabia za Maalim Seif Sharif Hamad zilizo njema, tukajipamba nazo. Kila mtu aitafute sifa ya Maalim Seif ilipo, alivyomuona, alivyomtambua, kwa kila sifa yake njema tumuige. Tutakapomuiga tukaasisi tabia njema kwa kumuiga yeye, basi na yeye atakuwa anapata thawabu kwa kila lile jema ambalo alilifanya, sisi tunamuiga kwalo. Maalim alikuwa na sifa ya sahibul insafi, mtu ambaye moyo wake mkunjufu. Maalim Seif alikuwa munsharihu sadri, yani kifua chake kipana, akipokea yaliyokuwa na machungu na akipokea yenye kufurahisha. Katu hakukataa kusikiliza yaliyo mazito na yaliyo mepesi. Tunaomba Waislamu tuwe na moyo mwepesi wa kuwasamehe waliotutendea mabaya, kama alivyokuwa Maalim Seif akiwasamehe watu ambao mpaka kufa kwake walimkera. Mpaka anaenda kaburini kuna watu wamemkera, lakini aliwakunjulia kifua cha moyo msafi kama alivyokuwa anatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawaida kama hivyo ambavyo tulimfahamu, leo alipokufa ndio tunatambua tabia zake zilizokuwa njema kila zikichambuliwa. Tulimuona kama kiongozi wa siasa, lakini alikuwa si kiongozi wa siasa tu, alikuwa mlezi na mtambuzi wa dini na mtambuzi wa Muhammad mtume wake. Siku moja anaulizwa, Maalim, ni mtu gani ambaye wewe katika maisha yako amekuvutia katika kumuiga na kumtamani katika maisha yako? Akamwambia mwandishi, samahani, mtu ambaye amenivutia sana ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuogopa, hakuficha dini yake mahali popote. Hii ni tabia njema sana kwa mtu ambaye hafichi dini yake na imani yake na kitu chema kilichomvutia. Kwa nafasi yake aliyokuwa nayo duniani Maalim Seif, kwa viongozi wengine asingemtaja Nabii Allah Muhammad, angemtaja kiongozi mwingine, lakini kwa sababu haogopi wala hakuna kuficha, akasema mtu ambaye amenivutia mno ni Nabii Allah Muhammad, kwa sababu uongozi wake alikuwa mwadilifu, anawapenda watu na akiishi nao kwa watu wema. Kwa hiyo mama zangu, kaka zangu, tumuigeni Maalim Seif Sharif Hamad kwenye sifa hizi na vigezo vyema alivyokuwa navyo.
Ukiangalia maisha yake Maalim na sifa alizotajwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaiga Maalim sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Muhammad alikuwa anaona uzito machungu yanayowapata Waislamu. Maalim Seif aliumia na akitoka na machozi yanayowapata Wazanzibari. Aliumia kwa mvua, aliumia kwa jua, alibeba mazito na machungu. Muhammad alibeba machungu mno ya Waislamu, na Maalim Seif alibeba machungu sana yetu sisi. Alihangaika kwa ajili ya ustawi wangu, alihangaika kwa ajili ya ustawi wenu, alihangaikia nchi yake. Kwa sifa hizi alizokuwa nazo, alikuwa ni kiumbe na kiongozi aliyemithilika kwa mithali njema sana. Tena Qur'ani ikamsifu Nabii Allah Muhammad kwa kusema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufu. Maalim Seif kwa Wazanzibari alikuwa raufu, mpole na mwenye huruma. Kwa hivyo muda wa kusikitika uliisha, muda wa kusikitika uliisha, ulibakia muda wa kukubali maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake. Nikuombeni tuwe na moyo msafi kabisa na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, imani zetu zisije zikatetereka, zibakie thabiti. Kazi yetu kubwa sana ni kuombeana subra zetu na imani zetu zisitetereke. Kazi yetu kujiombea wenyewe kwa kusema Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Tuige tabia zake, tutumie muda majumbani kwetu kumuombea dua Maalim Seif Sharif Hamad kwa yale aliyoteleza na yale aliyopatia kwa niaba yetu sisi. Mwenyezi Mungu amwandikie kila jema alilofanya kwa niaba yetu sisi, na amlinde na aifungue nchi yetu iwe nchi ya baraka ya amani na kizazi chenye kusikilizana na utulivu, na tubakie katika maridhiano kama alivyoyasimamia mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfik, nashukuru sana kuwa nanyi jioni ya hii na kutangamana nanyi katika dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Za Maalim Seif Sharif Hamad tutafika mpaka Ramadhani nyingine hatuzimalizi sifa zake. Mimi nitatoa moja. Nakumbuka miaka mitatu nyuma tulipata mwaliko kwenda kufutari kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi nikachelewa kidogo katika sehemu ambayo alitualika. Baada ya kufika nikakutana na marhumu Sheikh Nyundo, nafikiri tunamfahamu Sheikh Nyundo. Sisi ndio tukawa watu wa nyuma huko. Alhamdulillah, tukaswali salatul maghrib nyumbani kwake. Baada ya kumaliza kuswali salatul maghrib, ikafika temu ya kufungua kinywa, ndio kufutari kwenyewe. Kwa hivyo sisi bado tukaendelea kuwa nyuma katika watu ambao walioalikwa pale. Alhamdulillah, watu wakaanza kupangwa kwa ajili ya kufutari, kuwekwa vyakula na mambo mengine. Maalim Seif Sharif Hamad, Allah amrehemu kwa alipo, kaburi lake alinukishe inshallah mpaka siku ya Kiyama inshallah, harufu ambayo ilikuwa ni nzuri inshallah. Ikawa wao yeye pamoja na viongozi, baadhi ya viongozi yuko mbele na viongozi wake kuwakaribisha kwa ajili ya kuanza kufutari. Baada ya kutia tendo kinywani, Maalim Seif Sharif Hamad aliinuka kule mbele, walipo viongozi wenzake, akaja kuhakikisha watu tuliokuwepo nyuma huku tumepata sawa sawa na waliopata kule mbele. Huyo ndio Maalim Seif Sharif Hamad. Kiongozi gani?
Sijawahi kuona katika maisha yangu na umri wa miaka 40 hapa nilipo, sijawahi kwenda katika sehemu ambayo naftari na viongozi, akainuka kiongozi akaja kusimama nyuma kuhakikisha kwa kila mmoja akapata kile chakula ambacho kilichoandaliwa kule mbele. Alhamdulillah, huku nyuma ikawa tumekosa sisi vyakula, na mahali makalishuhudia lile tukio, akawaita wahudumu, na mhudumu mmoja mpaka leo simsahau, yupo pale mchezani pale, akamwita akamwambia, nataka uende ndani ukachukua vyakula kama mlivyowekea kule mbele, na hawa nyuma wote wawekeeni vyakula. Akasimama pale Maalim Seif Sharif Hamad yuko nyuma, anahakikisha hilo linatendeka. Na madamu kasimama mahali pale, lazima wale wahudumu watafanya nini? Watakwenda kuchukua tu vyakula hata kama vimefichwa wapi. Alhamdulillah, tukaja tukafunguliwa pasali pale, tukala kama walivyokula kule mbele. Huyu ndo Maalim Seif Sharif Hamad. Akawaelekea askari wake waliokuwa nyuma, akawaambia, nyote nyinyi wale trafiki wale waliolinda milangoni, vueni viatu vyenu, kaeni pale kule. Wakaitwa wahudumu, wakaambiwa sisi tuko nyuma tunasikia yote yale. Wahudumu wakaitwa, wakaambiwa wekeni vikombe, wekeni na kila kitu hao wapate, tuhakikishe kuwa wamepata na wao, ndio niridhike nafsi yangu. Wahudumu wakahangaika huku na kule, wakasema mahali vikombe vimaliza. Akaambia vikombe nendeni ndani, kama kule mbele mpata vikombe vya karatasi, waleteni vya kigae hawa. Allah, huyu ndio Maalim Seif Sharif Hamad aliyokinai dunia kama alivyozungumzwa hapa, na waliozungumza waliomzungumza wengi, na hatuwezi kummaliza. Alhamdulillah, wote kule nyuma wakapata vikombe, wakapata vyakula, wakala. Alhamdulillah, Maalim kamuona anatabasamu, anatabasamu katika uso wake. Na alhamdulillah, ninashukuru Maalim Seif Sharif Hamad, siku aliyofariki, siku tuliyosikia katangaza kufariki, leo siku nilimuota yupo katika hali ya furaha kabisa, na Allah amzidishe furaha huko alipo, na azidishe furaha viongozi wetu hawa waliobakia, na wao wafuate nyayo zake insha Allah. Kama yeye alipoulizwa na mwandishi wa habari, na mimi nilimsikia, nilisikia sasa ile maelezo yake, nilimsikia mwenyewe anatamka katika nafsi yake, kwa kweli na mimi namfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, Ustaz Samiri, wakati tunamsalia pale Mnazi Mmoja, alisema Maalim anafuata silsila ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah amrehemu mzee wetu huyu, na tuzidi kumwombea, tuzidi kumwombea mpaka kisimame kiyama insha Allah, isiishie hapa tu, na vile vile tuzidi kumtolea sadaka, na vile vile tuzidi kuwakusanya na vijana, watoto wadogo hawa, kama tulivyoelezwa hapa kwa Maalim alikuwa anawapenda mpaka watoto, alikuwa anawapenda watu wazima, alikuwa anapenda vizee, alikuwa anakaa kwenye gogo anapokaa mzee basi naye alikuwa kukaa pale pale. Kiongozi gani mwingine shekhe anaweza kwa Tanzania hii? Na siri kubwa sana ambayo niliwapata kwa watu wa ndani kabisa, walisema kwa hakuna katika Tanzania hii kiongozi kama Maalim Seif Sharif Hamad. Allah inshallah kwa jitihada zake zote ambazo walizokuwa wanatufanyia sisi wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, Allah amlipe kheri huko alipo, azikubali dua zetu hizi, alitanue kaburi lake liwe katika mabustani, katika mabustani ya peponi, na lisiwe kaburi lake likawa katika mashimo, katika mashimo ya motoni. Viongozi wetu hawa waliobaki, Allah awape afya, awape nguvu, na vile vile waweze kuwa imara kama alivyokuwa imara yeye Maalim Seif Sharif Hamad. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahum walilmu'minin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma barik lana Sha'ban wa tuballighna Ramadan. Allahumma barik lana Sha'ban wa tuballighna Ramadan. Allahumma barik lana Sha'ban wa tuballighna Ramadan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.